Leo niongee na mtu mmoja. Umekalishwa chini miaka yote, umekalishwa chini, unataka kuinuka unashindwa, kibiashara unashindwa. Nimekuja niongee na kanisa hili, unataka kuinuka, unakuta kuna nguvu inakuweka chini, lakini Bwana amenituma ili msiba wako iwe mwisho leo, iwe mwisho leo, iwe mwisho leo. Nimekuja leo kwa jina la Yesu. Macho yako ya kimwili haiwezi kuona, lakini kuna vazi ulivishwa, kuna vazi wamekuvalisha. Nimekuja leo kwa jina la Yesu kuvua hiyo vazi, alafu tuichome moto leo. Kuvua hiyo vazi, alafu tuichome moto leo. Tuvue hiyo vazi, alafu tuichome moto leo. Nimekuja kuvua hiyo vazi la mauti, hiyo vazi la mauti, hiyo vazi la mauti. Kwenda watu wakikuona hawatakutambua tena kama mtu wa kulialia, kama mtu wa kukataliwa. Watu wakikuona watasema aliyebarikiwa, watasema huyu ni tajiri, watasema huyu ataenda mbali. Vazi la heshima, vazi la heshima, vazi la heshima, vazi la kufaulu shule, vazi ya kuwa mtu mkubwa, vazi la kuwa mbunge, vazi la kuwa waziri, vazi la kuwa mfanyabiashara mkubwa, vazi ya kujulikana Kenya, Afrika Mashariki, Afrika yote, dunia nzima. Nimeleta vazi mpya, nimeleta vazi mpya. Tutachoma hiyo vazi, utavalishwa vazi lingine. Tutachoma hiyo vazi. Una ndoa, lakini ndoa yako ni ya kulialia tu. Unafanya biashara, biashara yako ni ya kulialia tu. Maisha yako ni ya kulialia tu. Nimebeba vazi, nimebeba vazi, ninaichoma moto leo. Unavishwa vazi lingine, unavishwa vazi lingine. Hautakuwa wa kulialia tena, wa machozi tena. Nimeleta vazi, tunalichoma moto. Hiyo vazi iliyovishwa naivua leo. Hiyo vazi aliyokuvisha naivua leo. Hiyo vazi aliyokuvisha naivua leo. Walisema hutaonekana, naivua leo. Hiyo vazi iliyovishwa naivua leo. By power, by fire, naivua leo. Familia yako watashangaa wakikuona ukiinuka, wakikuona ukibarikiwa. Uso ulionao leo, unapotoka hapa, uso wako unaanza kubadilika. Ana alivishwa vazi la kulia kila asubuhi. Ana kiamuka, Penina anamtukana. Penina anasema wewe uzai, mimi ninazaa, hata unapendwa wewe uzai. Ana maisha yake ni ya kulia. Ana anamjua Mungu, Ana anaendaka kanisani, Ana anatoaka sadaka, Ana lakini analia. Maisha ya Ana yalikuwa ya kulia, lakini unaweza kulia leo, hautalia milele. Unaweza kulia leo, hautalia milele. Siku moja ana uchungu kazidi. Mwanamke moja leo uchungu wake unazidi, machozi yake yanazidi. Siku moja ana uchungu ikazidi, ana analia, machozi yanatoka, sauti hayatoki tena, sauti hayatoki tena. Nabii wa Bwana akaja, kuhani wa Bwana akaja, akasema, Hana, kwa nini unahangaika? Mbona umelewa? Hana akasema, sijalewa pombe, nimelewa uchungu wa machozi yangu. Sina mtoto, hiyo ndio msiba wangu, sina mtoto. Hana analia. Biblia yangu inasema mtumishi wa Bwana akamwambia, enenda kwa amani, enenda kwa amani, na Mungu akupatie haja ya moyo wako. Ana alipotoka akabadilisha wimbo. Naona mtu mmoja leo atabadilisha wimbo, utapewa wimbo mpya. Mwanamke mmoja aliyetoka damu miaka 12 alivishwa sanda la mauti, alivishwa sanda la mauti. Huyo mwanamke ameenda kwa madaktari, shida yake hayaishi, amepoteza hela, shida yake hayaishi. Huyo mwanamke siku moja akasikia habari ya uzima wa milele, anayevua sanda, Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo mwanamke akasema, leo Nikigusa vazi lake, hiyo vazi niliyovishwa itaondoka. Nikigusa vazi lake, hiyo vazi niliyovishwa itaondoka. Nikigusa vazi lake, vazi niliyovishwa itaondoka. Ile mwanamke akagusa vazi la Yesu, kwa lugha nyingine akavishwa vazi la Yesu, hiyo vazi la msiba ikaondoka. Yesu aliposimama akaelewa kuna mtu vazi limebadilishwa, akasema nani amenigusa? Alipokuja yule mwanamke, Yesu hakumwambia kwamba umepona. Yesu hakumwambia tu kwamba shida yako imekwisha. Yesu akamwambia kuanzia leo msiba wako imekwisha, msiba wako imekwisha, msiba wako imekwisha. Nimekuja leo niongee na mtu mmoja. Umekalishwa chini miaka yote, umekalishwa chini, unataka kuinuka unashindwa, kibiashara unashindwa. Nimekuja niongee na kanisa hili, unataka kuinuka unakuta kuna nguvu inakuweka chini, lakini Bwana amenituma ili msiba wako iwe mwisho leo, iwe mwisho leo, iwe mwisho leo. Sema kila vazi niliyovishwa naivua leo. Sema kila vazi niliyovishwa naivua leo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila vazi, sema kila vazi niliyovishwa. Njoo baseke tayaba. Bwana amenileta nivue vazi ya mauti. Mauti sio mahali pa sherehe, ni mahali pa uchungu. Hata watu wanacheka mdomoni, moyo unalia. Watu wanakuona kwa nje unacheka, ukirudi chumbani unalia. Naamani alikuwa anaonekana shujaa akiwa nje, akirudi chumbani analia kwa ajili ya ukoma. Nimekuja leo kuvua vazi la mauti. Sikia uwepo. Lele lile, lele lile, lele lile, lele lile, lele lile, lele lile. Oh. Niangalie. Nilipoanza ulisikia, ulihisije kwako?